Lakini ngoja nikwambie, tumesoma hapa ya kwamba Mungu ametoa rehema, kila mmoja achague njia, halazimishi mtu, hamlazimishi mtu kufuata, na ndiyo maana amechukua muda mrefu ili kila mmoja achague njia, ili kila mmoja ajitathmini kupotea ama kuokolewa. Sikiliza, Mungu anahubiri, Mungu anasema na wewe atakapokuona majira haya ya kwamba umeng'ang'ania dhambi, ametuma wachungaji umeng'ang'ania dhambi, ametuma wainjilisti umeng'ang'ania dhambi, mitandao ya kijamii unapeluzi, kila ukipeluzi Bwana anasababisha kule YouTube inatokea injili kwenye mkono wako wa simu, una kliki habari ya jumbe za Mungu automatic zinakuja. Ukipita kwenda mahala sokoni unakutana na injili. Yesu bado anatengeneza ushahidi ili uweze kugeuka umfuate. Sikiliza, anataka uchague, na anasema majira haya ni kama yale majira ya kipindi cha Sodoma. Aliwaacha wafuate tamaa zao, aliacha wafuate hisia zao, wafate mawazo yao, hakuwalazimisha. Ni kama kile kipindi cha Nuhu, hivyo hivyo aliwaacha wafuate njia zao. Alipomtuma Nuhu akahubiri sio miaka 10, akahubiri miaka 120, lakini hawakugeuka. Wakaona Nuhu amechanganyikiwa. Sikiliza, akawaacha wafate matakwa yao, akawaacha wafate tamaa zao. Na ndivyo ilivyo katika dunia hii ya mwisho, katika kizazi hiki. Watu wanapona Yesu amekawia kurejea, wanazania kwamba propaganda, wanazania kwamba hatorejea, lakini alama za nyakati zinaonyesha kwamba tumekaribia nyumbani. Alama za nyakati zinaonyesha kwamba Yesu ameacha muda wa kuchagua na watu wamechagua njia zao. Yeye anasema sawa, nitawaacha muendelee na njia zenu, lakini ipo saa mtalia na kusaga meno. Anazidi kuikusanya hasira yake ambayo itawaka kama moto, tena itawaka kama moto wa tanuru uliochochewa mara saba. Mpendwa, utasema nini? Injili imehubiriwa ya kukulita, ya kukurudisha, ya kukugeuza, lakini umekataa. Biblia inasema katika Warumi 1 na ule mstari wa 28, maandiko matakatifu yanasema ni na kama walivyokataa kuwa na Mungu katika fahamu zao, walikataa kuwa na Mungu katika fahamu zao, wakaamua kufuata fahamu za shetani, wakakubali kufundishwa mafundisho ya mashetani, wakaacha kusikiliza wachungaji, wakatamani hata wachungaji wahubiri mambo wanayoyataka, wakakataa kufundishwa mafundisho yanayoonya, wakakataa kufundishwa mafundisho yenye kukemewa. Wanatamani kusikiliza habari ya kuambia utapandishwa cheo, wanatamani kuambiwa habari ya kwenda Marekani, wanatamani kuambiwa habari za kwenda nchi za nje, kujenga majumba na magorofa. Wanatamani kusikiliza habari za kupokea miujiza, za kujenga na kufanikiwa katika dunia. Hizo ndizo injili ambazo wanatamani kuzisikia. Neno la Mungu linasema hivyo hivyo, akawaacha wakafuata tamaa zao wenyewe. Walikataa kusikia, wakakataa kusikia. Sikiliza na Bwana Yesu asifiwe sana, wana na binti za Mungu. Napenda nikusalimu tena katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mahala ambapo ulipo unaponitazama na kunifuatilia, wewe ambaye uko katika bara la Ulaya, bara la Afrika, Mwenyezi Mungu azidi kukupa neema ili usije Ukafia katika dhambi, kama jinsi ambavyo amekusaidia umeweza kuingia siku ya leo. Sio kwamba umemuonga Mungu zawadi chochote, ila ni kwa neema yake na upendo na mipango yake iliyo juu ya maisha ya kila mwanadamu. Neno lake linasema hapendi hata mtu mmoja aweze kupotea. Ndiyo maana wewe pamoja na kwamba umekataa kwa muda mrefu kumpokea yeye awe Bwana Mwokozi wa maisha yako, bado ameendelea kukupa uzima, bado neema yake imeendelea kukufunika kwa lengo moja tu, siku moja uweze kumpa Yesu maisha yako. Huenda katika somo hili la siku ya leo linaweza kubadilisha maisha yako na ukampa Yesu maisha yako katika siku ya leo. Kwa hiyo katika siku ya leo Mwenyezi Mungu amekupa tu neema ili tu uweze kumpa Yesu maisha yako. Huenda katika somo hili la siku ya leo basi litakuwa ni sehemu ya ukombozi wa maisha yako. Funika macho yako kabisa tupate kuomba na twende moja kwa moja katika somo letu la siku ya leo ili liweze kutupata na kutujenga na kutuimarisha, kutuandaa kwa ajili ya uzima wa milele. Mimi sio mwingine, ninaitwa Mwinjilisti Pascal Cassian katika nchi ya Tanzania. Mwenyezi Mungu apate kukubariki. Kumbuka kauli mbiu ni moja tu. Rafiki yangu, tumekaribia nyumbani. Ninashukuru marafiki zangu ambao mmenivumilia toka mama yangu anaugua na sasa tumerejea tena katika pambano hili la kiroho. Natamani niseme tu kitu kimoja kwamba tumekaribia nyumbani. Endelea kusonga mbele, endelea kusonga mbele, usirudi nyuma. Haijalishi mapambano, haijalishi vita ni kali kiasi gani. Katika vita yako unayopiga, katika mapambano yako unayopiga, jua tu ni kwamba hakuna atakayevikwa taji pasipo kupigana vita. Hakuna mwanajeshi ambaye atashinda pasipo kupigana vita. Taji tumewekewa, na hiyo taji lazima tuingie gharama. Gharama yake ni kupiga vita, lazima tushinde. Na kumbuka kwamba vita hii tunayopigana ina lazima ya kushinda, kwamba tumelazimishwa, lazima tushinde na lazima tupige vita, na kama usipopigana vita utapigwa mwenyewe. Kwa hiyo lazima ujihame, lazima upigane vita, na ushindi ni wa lazima. Lakini hatutashinda sisi wenyewe. Anasema yupo jemedali, yeye aliyeianzisha hii vita ataimaliza. Yuko mbele, anatuita kila mmoja. Anapokwama mara fulani, basi yeye yuko mbele, tumtazame yeye na atatuwezesha, tutakuwa salama. Funika macho yako tupate kuomba. Baba, nikushukuru kwa ajili ya mtazamaji, nikushukuru kwa ajili ya mama. Haijalishi kwamba anapita katika mapito, haijalishi kwamba yuko katika tabu, haijalishi kwamba yupo katika msongo. Yesu, ninakusihi na kukuomba, nenda ukafanyike kuwa faraja kuanzia sasa. Anapoenda kujifunza neno hili, kafanyike kuwa faraja katika jina la Yesu Kristo. Magonjwa yote yakapone katika majira haya, ukamuinue, ukamkomboe, mpe matumaini tena ya kuishi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen. Penzi mtazamaji wangu, somo langu la siku ya leo linasema Mungu huwaacha wanadamu wafate matakwa yao wanayoyataka. Mungu huwaacha wanadamu wafate matakwa yao wanayoyalazimisha kuyafata. Mungu ametupatia neema ya uchaguzi, ametupatia nafasi kubwa, ametupa sheria za uhuru. Ndiyo maana ukisoma katika maandiko mahala fulani nasema kwamba Mungu ameleta sheria, ametengeneza sheria, na hiyo sheria lazima tuifuate, na tutakapofuata hiyo sheria siyo ya lazima, tutahukumiwa kwa sheria ya uhuru. Ni sheria ya kuchagua. Maana yake kwamba Mungu ametupa mwongozo, sio wa kikoloni, sio wa kulazimisha. Ametupa mwongozo, ametupa katiba, ametupa neno lake, ametupa uchaguzi, ametupa sheria tuzifuate, sheria za uhuru. Hakutuwekea sheria za kutulazimisha.
Tutahukumiwa kwa sheria ya uhuru. Kwa hiyo katika dunia hii una wajibu wa kuweza kuchagua. Je, ufuate sheria ya Mungu ya kweli ya uhuru ama ufuate usifuate, ama ufuate ama usifuate? Kwa hiyo Mungu amlazimishe mtu katika safari yake ya kumtumainia. Mungu amlazimishi, na ndiyo maana amekuja kwetu akafa msalabani. Na alipokuja kufa msalabani, lengo la kufa msalabani, akaifunua kweli yote, na shetani akamfunua, ili kila mwanadamu anayemwamini apate kumfuata. Na anapomfuata ana uhuru wa kuchagua. Kama akikataa kumfuata, ana uhuru wa kumfuata shetani. Kwa hiyo Mungu ameruhusu kila mmoja achague njia ya kuifuata. Na ndiyo maana Mungu halazimishi mtu, lakini shetani analazimisha mtu amfuate. Mungu wetu ni wa upendo, Mungu wetu ni wa rehema, halazimishi mtu. Na ndio maana nasema akiona unalazimisha jambo kulifuata, akiona njia fulani wewe umeng'ang'ana nazo, Mungu katika majira haya hatulazimishi tena. Ni kama vile ambavyo ilivyokuwa kile kipindi cha agano jipya, ilivyokuwa kipindi cha Nuhu, hakuwalazimisha. Kipindi cha Sodoma hakuwalazimisha. Maana yake ni kwamba watu walipewa neema, na mwisho wa siku safina ikafungwa, safina ikafungwa. Mungu alitoa neema katika miaka hiyo. Nuhu akahubiri Injili ili watu wachague waingie katika safina. Kwa hiyo hata karne hii, hata majira haya tulionayo, Mungu hatotuhukumu kwa namna ya kutulazimisha, namna ya kutuonea, isipokuwa Mungu atachukua hatua ya kuweza kuhakikisha kwamba anaihubiri Injili kwa kupitia watumishi wake, ili tuchague njia gani tutaifuata, na tutahukumiwa kwa sheria ya uhuru. Hatutalazimishwa, maana kila mmoja atapokea nafasi ya kuchagua. Na huu muda tulio nao, Mungu halazimishi, na ndio maana anaendelea kutuma watumishi wake, anaendelea kutuma wachungaji wake, anaendelea kuinua wachungaji kwenye mitandao, anaendelea kuinua watumishi kwenye mahala popote pale ili akuletee Injili, lakini bado umesita sita. Bwana anasema utasita sita mpaka lini? Na katika somo hili Bwana anataka uamue kumfuata na umtumikie. Sikiliza katika kitabu cha Warumi, katika kitabu cha Warumi, katika kitabu cha Rumi, katika kitabu cha Rumi 1 mstari wa 28. Rumi 1 mstari wa 28. Rumi 1 mstari wa 28. Hebu ngoja kidogo hapa. Rumi 8, Rumi 8 na ule mstari wa 28. Rumi 8, Rumi 1 mstari wa 28, maandiko matakatifu yanasema hivi: na kama walivyokataa kuwa na Mungu katika fahamu zao, Mungu aliwaacha wafuate akili zao zisizofaa, wafanye yasiyowapasa. Sikiliza, Biblia inasema hivi, na kama walivyokataa kuwa na Mungu katika fahamu zao, Mungu aliwaacha wafuate akili zao zisizofaa, wafanye yasiyowapasa. Mungu halazimishi. Mungu anampa mtu uhuru wa kuchagua. Na ndiyo maana watu katika ulimwengu huu wameona ya kwamba muda wa kurudi kwa Yesu amekawia. Wanasema ya kwamba mbona toka enzi na enzi mababu zetu wamehubiri habari ya kurejea kwa Yesu mara ya pili, mbona hajarudi mpaka sasa? Huu ni muda wa hawa ni maneno ya kizungu. Hao ni wazungu walitengeneza Maandiko fulani fulani, kwa maana kwamba habari ya kurejea kwa Yesu, kuja kwa hukumu, ni uongo, ni maneno ya kutunga. Hukumu haitakuwepo, siku ya mwisho haitatokea, ni maneno tu ya wazungu. Kwa hiyo ina maana watu wengi wamezania kwamba ni maneno ya wazungu, ya kwamba wazungu walitengeneza elimu fulani ili mwanadamu aishi kwa hofu, ili asizikaribie ndoto zake, ili amwogope mwenzake, ili awe na hofu. Lakini ni uongo wa shetani ambao umeingia watu wa ulimwengu huu, ya kwamba kwa sababu Yesu alisema atarejea na hajarejea tena mpaka sasa hivi, maana yake wanasema sio injili ya kweli, neno Biblia ni la uongo. Lakini ngoja nikwambie, tumesoma hapa ya kwamba Mungu ametoa rehema, kila mmoja achague njia, halazimishi mtu, hamlazimishi mtu kufuata. Na ndiyo maana amechukua muda mrefu ili kila mmoja achague njia, ili kila mmoja ajitathmini kupotea ama kuokolewa. Sikiliza, Mungu anahubiri, Mungu anasema na wewe. Atakapokuona majira haya ya kwamba umeng'ang'ania dhambi, ametuma wachungaji umeng'ang'ania dhambi, ametuma wainjilisti umeng'ang'ania dhambi, mitandao ya kijamii unapeluzi, kila ukipeluzi Bwana anasababisha kule YouTube inatokea injili kwenye mkono wako wa simu, una kliki habari ya jumbe za Mungu, automatic zinakuja. Ukipita kwenda mahala sokoni unakutana na injili. Yesu bado anatengeneza ushahidi ili uweze kugeuka umfuate. Sikiliza, anataka uchague, na anasema majira haya ni kama yale majira ya kipindi cha Sodoma. Aliwaacha wafuate tamaa zao, aliacha wafuate hisia zao, wafate mawazo yao, hakuwalazimisha. Ni kama kile kipindi cha Nuhu, hivyo hivyo aliwaacha wafuate njia zao. Alipomtuma Nuhu akahubiri sio miaka 10, akahubiri miaka 120, lakini hawakugeuka. Wakaona Nuhu amechanganyikiwa. Sikiliza, akawaacha wafate matakwa yao, akawaacha wafate tamaa zao. Na ndivyo ilivyo katika dunia hii ya mwisho, katika kizazi hiki. Watu wanapona Yesu amekawia kurejea, wanazania kwamba propaganda, wanazania kwamba hatorejea, lakini alama za nyakati zinaonyesha kwamba tumekaribia nyumbani. Alama za nyakati zinaonyesha kwamba Yesu ameacha muda wa kuchagua na watu wamechagua njia zao. Yeye anasema sawa, nitawaacha muendelee na njia zenu, lakini ipo saa mtalia na kusaga meno. Anazidi kuikusanya hasira yake ambayo itawaka kama moto, tena itawaka kama moto wa tanuru uliochochewa mara saba. Mpendwa, utasema nini? Injili imehubiriwa ya kukulita, ya kukurudisha, ya kukugeuza, lakini umekataa. Biblia inasema katika Warumi 1 na ule mstari wa 28, maandiko matakatifu yanasema ni na kama walivyokataa kuwa na Mungu katika fahamu zao, walikataa kuwa na Mungu katika fahamu zao, wakaamua kufuata fahamu za shetani, wakakubali kufundishwa mafundisho ya mashetani, wakaacha kusikiliza wachungaji, wakatamani hata wachungaji wahubiri mambo wanayoyataka, wakakataa kufundishwa mafundisho yanayoonya, wakakataa kufundishwa mafundisho yenye kukemewa. Wanatamani kusikiliza habari ya kuambia utapandishwa cheo, wanatamani kuambiwa habari ya kwenda Marekani, wanatamani kuambiwa habari.
Habari za kwenda nchi za nje kujenga majumba na magorofa. Wanatamani kusikiliza habari za kupokea miujiza, za kujenga na kufanikiwa katika dunia. Hizo ndizo injili ambazo wanatamani kuzisikia. Neno la Mungu linasema hivyo hivyo akawaacha wakafuata tamaa zao wenyewe. Walikataa kusikia, wakakataa kusikia. Sikiliza, na kama walivyokataa kuwa na Mungu, wakakataa kuwa na Mungu, wakakataa ufahamu wa Mungu, wakakataa rehema za Mungu, wakawapinga wachungaji, wakaona wale ambao wanawaambia habari za Yesu, wanawaambia habari za kutengeneza, wanawaambia habari za kutubu, wakaona hawafai. Na wakatokea manabii wa uongo wakawasikiliza. Wakatokea mitume ambao wanasema utapokea mabaraka, utapokea miujiza, wakawasikiliza. Biblia inasema, na kama walivyokataa kuwa na Mungu katika fahamu zao, Mungu aliwaacha wafuate akili zao zisizofaa. Manake ni hasara zisizofaa. Biblia inasema wafanye yasiyowapasa, wakafanya yale ambayo hayastahili kuyafanya. Wapo watu kama ukikataa kufuata masuala ya Mungu, masuala ya Biblia, masuala ya kumcha Bwana, maana yake utafata mambo ambayo hayakukupasa kuyafata. Kama hautafuata habari ya kufuata ibada takatifu, ibada na mziki wa Mungu, maana yake utafuata ibada ya mashetani. Kama ukikataa habari ya kufuata kuabudu katika roho, maana yake utaabudu katika mashetani. Ukikataa kukaa na watakatifu, kujifunza na watakatifu, maana yake utakaa kwenye vikao vya watu ambao wanasema yasiyofaa. Maana yake kama utakataa kuwa mtu wa maombi, ukawekeza muda wako wa maombi, maana yake utachukua muda huo kufanya muda huo vitu visivyofaa. Maana yake ni kwamba ukikataa kutunza muda wa ibada, maana yake utachagua kutunza muda wa mambo ya ulimwengu, mambo yasiyokufaa kufanya. Hawa Biblia inasema wakafuata mambo yasiyowapasa. Ndiyo jinsi ilivyokuwa. Hasara yake ni nini? Waliangamizwa. Biblia inasema katika Mathayo 24, Biblia inaeleza kama ilivyokuwa siku za Nuhu, watu walikuwa kila na kunywa, wakioa na kuolewa. Biblia inasema ya kwamba ndipo Nuhu akaingia katika safina, mlango wa rehema ukafungwa kwa sababu walikuwa wamechagua mambo yao. Ndipo Biblia inasema ya kwamba muda ulipofika, waliugua kwa kilio, wakalia watoto, wakalia wazee, wakalia wakina mama, vilio vikasikika kwa wanyama na wanadamu. Biblia inasema kukawa na misiba, kila mmoja kalia kwa lugha yake, kila mmoja kalia kwa matakwa yake, kila mmoja kalia kwa sauti yake, watoto wakalia, wakaomboleza. Sikiliza nikwambie, unapofanya mambo yasiyokufaa, unapokataa kumcha Mungu, unapokataa kumfuata Mungu, ina maana unafanya mambo yasiyokufaa. Shetani atachukua nafasi ya maisha yako. Unapokataa kumcha Bwana, maana yake unakubali kumcha shetani. Unapokataa kumfuata Kristo, maana yake unakubali kumfuata shetani. Sikiliza, ni heri kuchagua njia inayokufaa. Ni heri kukubali kumcha Bwana. Ni heri kuingiza ufahamu wa Kristo. Watu wengi wameipokea ufahamu zisizofaa. Hebu nisikilize vizuri katika neno la Mungu linavyoendelea kusema. Linasema nini? Linasema nini neno la Mungu? Rafiki yangu, majira tuliyo nayo Ni majira ya hatari, majira ya hatari sana kwetu. Tunapaswa kutafakari njia zetu. Muda umeshaisha, makanisa yamegeukiana, wachungaji wamegeukiana. Sikiliza katika mstari wa 25, kwa maana hiyo hiyo Warumi, kwa maana walibadili kweli ya Mungu kuwa uongo, wakakisujudia kiumbe na kukiabudu badala ya Muumba aliyehimidiwa milele na milele. Amina. Inarudia, kwa maana walibadili kweli ya Mungu kuwa uongo. Sikia, walibadili kweli ya Mungu ikawa uongo, na ile uongo wakabadili ikawa ukweli, wakabadili. Na ndivyo ilivyo leo. Watu wanasema pombe ni nzuri, kunywa wala usijali. Mungu alitengeneza pombe, na leo unaona kweli imebadilishwa katika muda tulionao, watu wanatetea pombe. Sikiliza, ndivyo ilivyokuwa kipindi hicho. Angalia, wakaacha, wakaibadili kweli, na ndiyo majira haya watu wameibadili kweli, wameifanya kuwa uongo na uongo wanaofanya kuwa ukweli. Sikiliza nikwambie, tazama leo makanisani, tazama kwenye nafsi yako, jinsi ambavyo umetetea uongo, jinsi ambavyo umebadilisha kweli kuwa uongo na uongo umeufanya kuwa ukweli, ili kutetea maisha yako, ili kutetea dhambi ulionayo, ili kutetea unachokipenda. Unang'ang'aniza kweli iwe uongo ili ufuate tamaa zako, ili ufuate matakwa yako, ili ufuate njia zako. Unahalalisha uovu kwa njia ya maandiko, unaokoteleza mafungu na unayafasiri isivyo. Na ndivyo leo wachungaji wamehalalisha maandiko ya ukweli kuwa uongo na maandiko ya uongo kuwa ukweli. Ndivyo ilivyo, wanaokoteleza maandiko na kuwalubuni washirika wao, kubadilisha ukweli kuwa uongo. Biblia inasema Bwana aliwaacha, Bwana ametuacha tufuate tamaa zetu, tufuate fikra zetu wenyewe, tufuate fasiri zetu wenyewe. Jinsi Biblia ambavyo Mungu alivyoikusudia tuielewe, sisi tunaitafsiri sivyo. Ndivyo Bwana ametuacha hivyo hivyo, ametuacha hivyo hivyo. Wanasema sheria ipo, tuko kwenye uhuru, uhuru makanisani. Hakuna sheria ya Bwana inayotupinga, hakuna sheria inayotulimiti. Kwenda na nguo fupi hakuna shida, kwenda na kimini na suruali ukiwa mwanamke hakuna shida. Sisi tunaokolewa kwa neema. Wanajaribu kubadilisha ukweli kuufanya kuwa uongo. Wanakataa kweli ya Mungu, wanaibadilisha ili kuzifuata tamaa zao kwa matakwa yao. Na makanisa mengi yamefuata propaganda, lakini Bwana anasema hatokung'ang'aniza, kwa kuwa wewe umechagua vile unavyoitafsiri Biblia, wewe mchungaji na washirika wako. Bwana anasema hatakuadhibu sasa, hataliadhibu sasa kanisa. Anaikusanya hasira yake, anasema sawa, fanyeni tu, endeleeni tu, fanya mama yangu, tembea uchi sawa, nenda kanisani na suruali sawa, hamna shida, na itaonyesha kama kuna Mungu ameshuka. Mchungaji, hubiri habari ya kuvaa mavazi, ya kwamba vaa mavazi yoyote yale, Mungu angalii mavazi, Mungu angalii chochote, sawa, ameruhusu. Ndio maana makanisa yamejengwa. Anasema sawa, nendeni, mmeng'ang'aniza ya kwamba mimi nimesema muende na suruali, muende na nguo zilizojistiri, sawa. Mnatetea habari ya uharibifu, hamtaki utamaduni wangu, hamtaki asili yangu, jinsi nilivyowaumba kwa kujistiri. Msije kuleta tamaa ndani ya kanisa, msije mkaleta ushawishi.
Wa dhambi kwa njia ya mavazi. Mnaendelea kushikilia uovu, mnatetea kuharibu kanisa. Sawa, nendeni. Bwana anasema nitawaacha, nimewaacha. Ameruhusu majira haya, makanisa yote yanatetea mambo maovu ambayo Bwana anasema siyo ya kweli, ameyaweka wazi, na yeye anasema niliwaacha, na muda huu ametuacha. Ukiona makanisani watu wanaongezeka na mawigi, watu wanaongezeka na maheleni, watu wanaongezeka na kusuka, watu wanaongezeka na mamikufu, watu wanaongezeka na madhahabu kwenye mashingo, watu wanaongezeka na mavazi ya kikahaba, watu wanaongezeka na injili za uongo. Bwana ameruhusu. Bwana anasema sawa, endeleeni, nimewatuma wajumbe wangu, hamjageuka. Anasema sasa ni muda wa ninyi kufuata tamaa zenu. Injili ambayo nimeihubiri watu wameisikia. Bwana ameniambia nileteni somo, wewe uliyesikia toka mwanzo. Watu walioko pale kwa rafiki yangu Maposa, endeleeni. Bwana amesema sawa. Watu walioko kwa Mwamposa, Bwana anasema sawa. Watu walioko kwa Jodevi, ibada hiyo anasema sawa, endeleeni, wala msijali, endeleeni, saa yaja. Nendeni pale kwa Zumaridi, endeleeni, jazeni makanisa, jaeni. Bwana anasema sawa, nimewaacha mfuate tamaa zenu, nimewaacha mfuate miungu yenu, mkamwabudu Mungu Zumaridi, mwanamke ambaye anasema yeye ni Mungu. Mmekataa injili ya maonyo ya kwamba ni wakati wa mwisho, watu watachukua nafasi ya Yesu, watachukua nafasi ya Mungu, wao ndio wanaitwa kina Mungu. Bwana anasema sawa, nendeni. Ushoga mmeambiwa msifanye. Cassian amehubiri habari ya mambo ya ushoga na siri ya mambo inaendelea juu ya hitimisho ya ulimwengu. Watu wamesema wewe usije ukagusa maadili ya watu, utauawa. Hubiri injili nyingine tu, usiguseguse watumishi wa Bwana, usiguseguse mambo hayo, wasema Yesu tunaokoa. Bwana amesema niwaambie sawa, endelee na ufahamu wako. Bwana ameruhusu ili mfuate tamaa zenu nyinyi wenyewe. Tazama ushoga Tanzania umezidi kukisiri, vijana walia, mabinti wanalia. Bwana amesema sawa, ni muda wa kufuata tamaa zenu wenyewe. Mmemkataa Bwana, mmemkataa Bwana na neno lake na katiba yake na sheria yake. Mmesema sheria haimuongozi mtu, hakuna kuongozwa na sheria, tunaongozwa tuna Roho Mtakatifu. Na yule Roho Mtakatifu tutampimaje kama hamna sheria ya Mungu? Maana Roho Mtakatifu tunampima kupitia sheria ya Mungu, katiba ambayo ni Biblia. Sikiliza, watu wamepinga ukweli, wameugeuza na kutapanya. Makanisa yamegeuza na kutapanya. Sikia injili hii, watu wa Mungu, wachungaji, saa hii Bwana ameruhusu uovu ufanyike. Bwana ameruhusu makanisa ya uongo yajengwe. Bwana ameruhusu manabii wajitukuze. Bwana ameruhusu wasimame, lakini anasema saa ya uharibifu inakuja. Ole, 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 ole wako wewe, ole wako uliyeamua kufuata njia zisizokupaswa kufanya. Ole wako wewe mama uliyeamua kwenda kuabudu ibada zisizokufaa. Saa yaja. Ndio leo utachukua sadaka ya watu, leo utaenda kujaza kanisa kwa ajili ya mafundisho hayo unayoyataka. Sawa, Bwana ameruhusu na miujiza itendeke hapo kwa njia ya shetani, na wewe utajua ni Mungu amefanya. Bwana ameruhusu miujiza ya shetani ifanyike kwa kuwakamata watu, miujiza ya mafuta ifanyike kwa kuwakamata watu. Ameruhusu manabii wainuke wafanye makubwa yenye kuwavuta watu. Ameruhusu saa ya watu kuruhusu wafanye wanayoyataka. Lakini nikwambie, ameweka siku moja ambapo itakuwa kilio na kusaga meno. Katika mstari wa 26 inasema kwamba hivyo Mungu aliwaacha wafuate tamaa zao za aibu, hata wanawake wakabadili matumizi ya asili kuwa matumizi yasiyo ya asili. Na hapa sikiliza, wakafuata tamaa zao za aibu. Tamaa za aibu ni nini? Ushoga. Baada tu ya kukataa neno la Mungu. Niliwahi kukufundisha somo linalosema ushoga umeanzia ndani ya makanisa, umeanza katika ibada. Ushoga haukuinuka hivi hivi, umeanza chembe chembe, kukataa mwongozo wa neno la Bwana, kukataa misingi ya Biblia, kukataa kuongozwa na kanuni ya Bwana, kukataa kuongozwa na Biblia, sheria takatifu, katiba ya Mungu, ambapo hakuna nchi inayoongozwa pasipo sheria. Watu wamesema sheria haipo, sisi tunaishi katika neema. Na baada ya hayo mafundisho kutawala na watu, ile neema imewafanya wavunje matakwa ya Kristo. Ushoga ukaingia, uharibifu ndani ya kanisa. Kwa nini? Wameasi sheria za Mungu. Na wakati Kristo anasema tendeni kama watu mtakaohukumiwa kwa sheria ya uhuru, maana yake neema ipo ili kutuelekeza katika sheria. Na tunapoishi katika sheria, sheria ile tunaposhindwa kuishika, maana yake ile neema ndio inatusogeza na kutuwezesha ili tufanikiwe kuzishika sheria, matakwa yake, kuishi katika njia zake, kuishi katika maelekezo yake. Nataka nikwambie, neno linasema wakakataa maisha ya Kristo, wakakataa sheria za Mungu, wakakataa misingi ya Kristo, wakakataa mwongozo wa Kristo. Na kilichotokea wakafata tamaa zao za aibu. Za aibu ni nini? Ushoga, kuwakiana tamaa ndani ya makanisa, wakaruhusu mavazi yasiyofaa, na ndio unayoona yamechochea anasa, yamechochea tamaa, yamechochea uharibifu. Ndivyo tunavyoona makanisa yamefurumuka mengi, na makanisa yale yanayohubiri habari ya uhuru ndiyo yanazidi kujaa, yanajaza watu, yanajaza watu. Na watu wanaohubiri injili kama hizi hakuna watu, na wanaonekana ni wajinga, wanaonekana hawajui kuhubiri, wanaonekana hawajielewi, wajinga wajinga, wapumbavu, wenda wazimu. Ndivyo Biblia inasema, watawachukia ninyi siku hizo, nyakati hizo mtachukiwa na kila mtu. Ndivyo muda tulio nao wa kuchukiwa na kila mtu. Dunia haitakuwa rafiki wako, rafiki ya mtu ambaye anayesimamia injili ya Kristo, hatakuwa rafiki wa ulimwengu. Rafiki yangu, nataka nikwambie, kilichoanza uharibifu huu tunaouona umeanzia baada ya madhabahu kuchafuka, kanisa kuharibiwa. Na ndicho ninachotaka nikwambie, wakawakiana, wakaanza kufuata tamaa za aibu. Tamaa za aibu za nini? Maana yake tamaa za aibu ulianzia kwenye mavazi. Biblia inasema amtazamaye mwanamke na kumtamani amezini naye. Wangapi ambao wanachukua wanafuata tamaa za aibu za kuwakiana tamaa ndani ya kanisa. Wanakwaya wanacheza uchi, wanavimini, nguo zinawabana, zinaonyesha nguo za ndani. Na wanaotumiwa sana sana ni wanawake kuangusha madhabahu, kuangusha kanisa. Na shetani yuko serious katika upande huo. Nimekuambia jinsi gani ushoga umeanza ndani ya kanisa, na mwisho wa siku tayari mwanaume na kwa mwanamke wakawakiana tamaa. Ndivyo ilivyokuwa kipindi cha Sodoma, na ndio dhambi iliyomfanya Mungu akauangusha ule mji wa Sodoma na Gomora. Hebu sikiliza neno la Mungu linasema, sikiliza vizuri. Hivyo Mungu aliwaacha wafuate tamaa zao za aibu, hata wanawake wakabadili matumizi yao ya asili kuwa matumizi yasiyo ya asili. Wanawake wakabadili matumizi yasiyo ya asili yakawa ya asili. Maana yake wakabadilisha mifumo ya maumbile. Wanawake wakaanza kutumia njia ambazo sio nzuri Katika kushiriki kukutana katika mwili mwanaume na mwanaume, wakawa wanabadili mifumo tofauti. Wewe unajua ninapozungumza habari ya kitu kinaitwa tigo, unafahamu mtu ambaye anayezungumza amevaa kitu huku kwenye mguu, maana yake anatangaza yeye anashiriki katika kukutana katika mwili kwa njia ya maumbile kinyume na asili ya Mungu aliyoikusudia. Nadhani utakuwa umenielewa lugha niliyoitumia. Maana yake wamebadilisha mifumo, imebadilika. Watu hawawezi tena kutumia viungo vyao vya asili. Mungu aliumba viungo vya asili kwamba hiki ndicho kitatumika kwa njia hii, lakini leo vinatumika tofauti. Vinatumika tofauti hivi viungo. Maumbile ya kike yanatumika tofauti. Maumbile, mwanaume anatumia maumbile tofauti, sio katika kazi ambayo Mungu alikusudia. Ndivyo Bwana anasema. Biblia inaeleza wakayaacha. Biblia inasema hivi, matumizi yao ya asili wanaume, na hivyo hivyo waliyaacha matumizi ya mke ya asili. Maana yake ukawepo kama kwa lugha nyingine ulawiti. Mwanamke, mwanaume akatenda kinyume na jinsi Mungu alivyokusudia kwa mke wake katika maumbile ya asili, ikawa tofauti. Na ndivyo ilivyo leo. Unabii umetimilika, na hiki ndicho kinapewa nafasi ya kwamba ukifanya tendo kama hili, wewe unaonekana ni wa tofauti, unasifiwa na watu watakufuata wenye hela, watu watakufanya wenye pesa, maana unatoa huduma hii. Huduma hii ambayo Bwana aliruhusu ilimchukiza kipindi hicho, lakini Bwana hakuvumilia. Na ndivyo ilivyo leo, imeshadadiwa ya kwamba mtu anapotumia kinyume cha asili ya maumbile, maana yake ni kwamba amepewa nafasi kwenye jamii. Mashoga wamepata nafasi. Ndiyo muda tulionao, utimilifu wa wakati umefika, kwa sababu tuliacha jinsi ya maelekezo ya Mungu. Mungu akatuacha tufuate tamaa zetu wenyewe. Na ndivyo ilivyo leo. Bwana ameacha tamaa ziendelee ulimwenguni, watu wanaendelea kushiriki hayo mambo. Na kama wewe ni mwanamke wamlazimisha mume wako katika njia hiyo, basi wewe uko katika anguko. Bwana anasema amekuacha uendelee katika uovu huo. Na kama wewe ni mwanaume wafanya hivyo kwa mke wako, Biblia inasema haya ni machukizo, ni uovu wa hali ya juu uliopitiliza, ni kubadili asili ya Mungu aliyoikusudia. Matumizi ya asili ndivyo ilivyokuwa kipindi hicho, na sasa ndivyo ilivyo. Watu wamefanya hivi ndivyo viwe vya maana kuliko asili ya Mungu aliyofanya. Na mtu anasema bila hili swala mimi siwezi kusikia amani ndani ya maisha yangu, mimi na mwanamke, mimi na mwanaume. Watu wamebadilisha mifumo, na hiyo ndio wameipa nafasi kubwa, wameipa kipaumbele kuliko asili ya Mungu aliyokusudia. Lakini Bwana anasema aliwaacha wafuate tamaa zao. Ndivyo unabii unazidi kutimilika. Injili hii imesahaulika, watu hawawezi kuhubiri hizo. Wanasema wewe, tumepewa uhuru wa kutumia kila kitu tunavyoweza. Roho Mtakatifu atatuongoza. Ukifunuliwa na Roho Mtakatifu, watu wanamsingizia Roho Mtakatifu kwa sababu hakuna sheria. Wanasema ukimwambia Roho Mtakatifu kwa njia gani, hebu ngoja tumchuje, tumpime katika Biblia na maandiko, ni roho gani amekufunulia kufanya matendo kama haya? Anakuambia Roho alinijia tu, Bwana alinifunulia. Kwa sababu gani? Cha kwanza, wamekataa sheria ya Bwana. Ukikataa sheria ya Bwana, yule roho muovu huwezi ukamtofautisha, kwa sababu umekataa muongozo wa Biblia. Biblia imejengwa katika sheria, katika katiba. Biblia yote ni sheria. Sheria ni, yani sheria imejengwa katika misingi. Sikiliza rafiki yangu, na ndivyo ilivyo leo. Watu wameacha asili zao. Katika mstari inasema wamejawa na udhalimu wa kila namna, uovu na tamaa na ubaya, wamejawa na husda, na uuaji na fitna na hata adaa, watu wa nia mbaya, wenye kusengenya. Angalia ndani ya makanisa watu wanasengenyana, mtu mpaka unamsengenya anaacha kanisa. Mtu mchanga wa kiroho anaacha ibada kwa sababu yako. Rafiki yangu, unatimiliza unabii. Bwana atakuacha ufate usengenyaji huu, hatakuzuia muda huu, hataendelea kuongea na wewe, maana amesema ameiweka siku moja. Sikiliza, wenye kusingizia, umesingizia kesi, umesingizia ujauzito huo ni wa yule mwanaume, umesingizia mtoto ni wa yule baba, umesingizia kesi, uongo, usingiziaji umefanya wewe, lakini wewe unatengeneza, unamwapishia mtu mwingine. Hiyo ndio dhambi iliyofanyika kwa baba yetu na mama yetu. Adamu anaulizwa na yeye anamgeuzia mke wake. Mwanamke anaulizwa na yeye anatupia huko, anamsingizia nyoka. Usingiziaji. Roho hii imetawala. Bwana aliwaacha wafuate hayo yote. Wenye majivuno, kujivuna, kujivuna. Angalia majivuno ndani ya makanisa leo. Mimi ni mzee wa Yesu. Mimi ni mzee wa mtu fulani fulani. Mimi nina upako. Mimi ni kiboko ya wachawi. Tali anasema katika East Africa yote mimi ndio nimepewa mamlaka ya kupiga wachawi. Nilimuona nabii mmoja, nitakuonyesha hilo somo kesho kutwa. Muona nabii mmoja mwenye majivuno, mtume, anajiita mwalimu, kuhani Musa. Anasema yeye East Africa yote amepewa, ndio peke yake, hakuna mwingine aliyepewa neema kama hiyo. Hakuna aliyepewa neema ya kupambana na wachawi. Hakuna nabii wala mtume, yeye ndio peke yake amepewa kupambana na wachawi. Majivuno, majivuno ndiyo tunayoyaona, na watu wamejaa wakiona shetani anafanya saikolojia yake pale ili kuwavuta na kuwadaa watu. Watu ndivyo wanamiminika hivi, wakiona uchawi unaonekana kana kwamba unaibuliwa. Bwana anasema aliwaacha wafuate manabii wa uongo, wafuate tamaa, wafuate vitu hivyo. Watu wamekataa neno na ufahamu wa Mungu. Wenye majivuno, nimepewa nafasi kuliko watu wote East Africa. Hii ndio mimi ndio pekee niliyepewa nafasi ya kupiga wachawi, hakuna mwingine East Africa nzima. Bwana aliwaacha wafuate. Nendeni muendelee huko. Bwana anasema endeleeni, nenda, endeleeni mkajumuike mkafanya ibada huko. Wasio na ufahamu, wenye kuvunja maagano, vunja maagano. Umeoa mwanamke na mwanaume, mmeingia kwenye makubaliano ya ndoa, lakini leo maagano yanavunjwa, talaka zinatolewa. Maagano mlioagana ndani ya makanisa, maagano mlioagana madhabahuni, mnavunja, na sasa talaka zinatolewa, mnaachana, mnasalitiana, mlivyokubaliana tena mambo hayaendi, vilio na usaliti unatokea. Ni hatari sana. Tuko kwenye mwisho. Bwana aliwaacha wafuate tamaa zao. Wasiopenda jamaa zao, wasio na rehema, ambao wakijua sana hukumu ya haki ya Mungu, ya kwamba wayatendao hayo wamestahili mauti. Wanatenda hayo, wala si hivyo tu, bali wanakubaliana nao Wayatendao. Mungu atusaidie. Ikiwa wewe umeisikia injili hii, ni mambo mangapi Bwana ameamua kukuacha ufate tamaa zako? Na kushauri usikubali. Geuka, tubu leo, maana hicho ndicho Bwana anakuita. Rejea katika njia ya haki. Hasira yake inazidi kujikusanya. Mambo gani umeamua kuyafata? Je, ushoga na uongo, udhalimu na usingiziaji, uongo, zinzi na kila kitu, unafiki, usengenyaji, wizi, jambazi, tamaa, vunja ibada. Haya mambo utayatenda mpaka lini? Bwana anasema aliwaacha wafuate tamaa zao wenyewe, kufuata njia zilizowapasa kuzifuata. Ndiyo muda tulio nao. Ametuacha, makanisa yameachwa, ukimya unaoona huu ameacha, manabii wanavyozidi kuongezeka ameacha, mitume wanavyozidi kuinuka ameruhusu, amewaacha. Mungu akusaidie, Baba akukumbatie, na nikutakie neema, kutakie ushindi, uweze kusimama katika kweli. Asiruhusu uende katika uovu, asiruhusu akakuacha ukafia kwenye dhambi, asikutapike. Mungu akupe neema katika jina la Yesu. Neno la Mungu linasema nini sasa? Katika Yohana 4 mstari wa 23, lakini sasa saa inakuja, nayo saa ipo ambayo waabuduo halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli, kwa maana Baba awatafuta watu kama hao wamwabudu Mungu ni roho, nao wamwabudu yeye inawapasa kumwabudu katika roho na kweli. Toka katika uongo, toka katika ibada hizo. Bwana anahitaji asije akaendelea akaruhusu tufie katika dhambi hizo. Tuzidi sana, tupotelee huko katika matakwa, katika ibada za ajabu, katika uongo, udanganyifu wa ulimwengu. Yesu anataka tuje tumwabudu katika roho na kweli. Tusipende kusikiliza injili za uongo, propaganda, mambo yasiyofaa, tamaa za ulimwengu, vitu visivyofaa vya ulimwengu vinavyotupotosha. Bwana anataka ujipeleleze leo. Anakuita umwabudu katika roho na kweli, na anasema saa imefika ya kumwabudu katika roho na kweli, na anawatafuta watu kama hao. Kubali kuwa peke yako. Watu wote wakikataa, Bwana anakuita peke yako. Yeye aliacha kondoo 99, amekuja kutafuta kondoo mmoja aliyepotea, ambaye ni wewe umenisikiliza hapo. Bwana akupe neema, Bwana akupe ushindi, Bwana akupe uzima. Tuombeane neema, tumalize salama mwendo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Geuka sasa, itii sauti ya Bwana, na Bwana atakukumbuka na maisha yako. Bwana atakuponya na magonjwa. Ulipokwama, yeye mwachie, mkabidhi njia zako, atakupa neema, atakupa nguvu, atakupa ushindi, atabadilisha maisha yako, na wala hakuna jambo litakaloharibika. Mungu akutetee, Mungu akukumbuke katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Unaweza sasa ukachukua sadaka yako ukaungana pamoja nami katika namba hizo za simu zinazopita. Usiache kufanya jambo hili, kwa maana watu wengi wanazidi kuokolewa katika huduma hii, na unapofanya hivyo unaiwezesha huduma hii isiwe na uhitaji. Weka nia ya kusimama pamoja nami katika utumishi huu, na unapofanya hivyo unahubiri pamoja nami katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.